بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، tunaendelea darsa yetu katika kitabu cha Sharh Usul Thalatha, na tunaangalia katika kauli yake tulimalizia hii jana kusema anaposema wadalil, kwa kauluhu dalil wa dalil, na kauli yake Sheikh aliposema dalil, anasema dalil yani dalil ala wujubi, dalil ala wujubi bima hukmi bima anzala Allah wa kufru bitaghut, yani wajibu, dalili ya wajibu kwamba wajibu wa kuhukumu kwa sheria ambazo Allah ameteremsha na kumkataa kumkufuru taghuti ambaye asiye kuwa Allah, kwamba sheria zake hazifai kufuatwa. Wa qawluhu, na kauli yake aliposema la ikraha fi din, yani anaposema Allah la ikraha fi dini, ai anasema la ikraha ala dini lidhuhuri adillatihi wa bayaniha, yani hakuna kulazimishana katika dini kwa sababu ya kudhihiri dalili zake hiyo dini, wa bayaniha, na ule ubainifu wake wa dini, kwa sababu uko wazi, wa wudhuhiha, na kule kuwa wazi kwake hii dini. Walihadha qal, na kwa hivi basi ndio amesema Allah baadahu, baada ya hapo, qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy, yani hakika umeshabainika uongofu kutokana na upotevu. Fa idha tabayyana ar-rushd, basi wakati unapobainika uongofu, min al-ghayy, kutokana na upotevu, kajulikana huu ni uongofu na upotevu, fa inna kullu nafsin salima, basi hakika kila nafsi iliyokuwa iko salama kabisa, la budda an takhtara ar-rushd ala al-ghayy, lazima ichague uongofu kutokana na upotevu, utaiacha tena upotevu, lakini nafsi iliyokuwa iko salima kabisa. Kauluhu, kauli yake pia aliposema Allah, faman yakfuru bitaghut wa yu'minu billahi, na yule ambaye atakayemkufuru taghuti na akamwamini Allah. Anasema baada Allah subhanahu wa ta'ala, ameanza Allah subhanahu wa ta'ala bilkufri bitaghuti, kaanza kwanza kumkufuru taghuti kabla al-imanu billahi, kabla ya kumwamini yeye Allah. Kwanza unatakiwa kwanza umkufuru huyu taghuti, halafu ndio umwamini Allah. Huwezi ukasema unamwamini Allah lakini huyu taghuti hujamkufuru bado. Lianna min kamali shay'in izalatu almawani', kwani anasema katika ukamilifu wa kitu ni kuondosha almawani, kile kizuizi kinachokuzuia, kabla wujudi athawabit, kabla ya kupatikana kile kilichothibiti ambacho unatakiwa ndio ukifuate wewe. Kwanza kuondoa hichi kile chenye kuzuia kuthibiti kile ambacho kile wewe unatakiwa ukifuate au ukiamini. Walihadha yuqal, na kwa hivi basi panasema takhliyatun qabla at-tahlil. Takhliyatun qabla at-tahlil, yani kwanza kupata takhliya, yani kabla ya kupata tahlil. Na kauli yake aliposema kauluhu faqad istamsaka bil urwati alwuthqa, yani Allah aliposema katika aya hiyo moja ya Kursi hiyo, ai tamassaka bima tamassaka, ameshikamana kwa kile alichoshikamana nacho, taman, kwa ukamilifu kabisa, kwa utimilifu. Wal urwati alwuthqa huwa alislam, na hiyo urwati alwuthqa ni Uislam, ndio urwati alwuthqa. Wataamal kaifa qal azza wa jalla, na zingatia sasa vipi amesema Allah azza wa jalla, faqad istamsaka walam yakul tamassaka, hakusema tamassaka, istamsaka. Anasema istimtaka aqwa min atamassuki, istimtaki ndio kuna nguvu zaidi kuliko tamasuki. Kwa maana akatumia kauli hii istamsak, maana amejishikilizisha kabisa ile, amekamata madhubuti kabisa kuliko tamasuku, kushika tu kawaida hivi. Anasema istimsaki, kwani istimsaki aqwa ndio ina nguvu zaidi min atamasuki, kuliko tamasuki. Fa innal insana qad yatamassaku wala yatasamsak, kwani binadamu mwingine anaweza akakishika kitu lakini hajishikizi kiumadhubuti katika kitu kile, hawe amekikumbatia kabisa moja kwa moja, au hivyo anakuwa tofauti na hivyo. Sherhe anasema hapana. Wa fil hadith, na katika hadithi Amesema Mtume SAW sallam, hadithi ambayo ameitoa Imam Tirmidhi katika rakamu 6216 na Ibn Majah rakamu 3973, wasahahu Imam Albani fi Sahih al-Jami' katika rakamu 5136. Anasema katika hadithi hii, ra'sul amri al-islamu wa umuduhu as-salah, yani ra'su, kile kichwa, amru al-islam, la jambo la Uislamu, wa umuduhu, na nguzo yake iliyokamatia, as-salatu, sala. Sala ndio nguzo, ndio umud ya kila kitu. Kwa hiyo kuiacha sala ina maana wewe umevunja Uislamu wenyewe, haupo. Wadhurwatu sanamihi, na kile kilele cha nundu yake hasa, aljihadu fi sabilillahi, ni kupigana jihadi katika njia ya Allah. Anasema kauluhu katika sharh, anasema kauli yake fi alhadithi, katika hadithi, ai arada almuallif rahimahullahu ta'ala istidlali bihadha alhadithi, ametaka mtunzi wa kitabu Allah mrehemu ni Muhammad ibn al-Wahhab kutolea dalili kwa hadithi hii, ala anna likulli shay'in ra'san, kwamba kwa kila kitu kina ra'san, yani kichwa chake, msingi wake, ra'sul amri, yani msingi wa kile kitu, yani kichwa cha kile jambo lenyewe, alladhi jaa bihi Muhammad, na rasul amri, yani kichwa cha kile jambo ambalo jaa bihi Muhammad, jambo ambalo amekuja nalo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alislam ni Uislamu, ndio rasul amri. Qauluhu, kauli yake vile, umuduhu as-salatu, lianna, anasema liannahu la yaqumu illa biha, kwani liannahu, kwani kwa hakika huu Uislamu la yaqumu, hautosimama, illa biha, hautosimama isipokuwa biha, kwa hiyo sala. Walihadha kana yaqulu arrajih, kana alqawlu arrajih, na kwa hivyo basi imekuwa kauli iliyokuwa sahihi kabisa, kufuru tariku salati, ni ukafiri wa yule ambaye mwenye kuacha kusali, wa annahu laisa lahu alislam, na kwamba yeye hana Uislamu mwenye kuacha sala. Tunabahi na hili na vizazi vyetu tunavyokaa navyo, kwa sababu wazazi wengi tunazembea kwa wazazi wetu, kwa watoto wetu, kuwahimiza katika swala la ibada na kulazimiana na Uislamu. Hili tunalizembea sana. Kauluhu, na kauli yake alisema dhurwatu sanamihi aljihadu fi sabilillahi, ay a'lahu wa akmalahu, yani jambo la juu kabisa na ndio kamilifu lake kabisa. Uislamu ni jihadun fi sabilillahi, kupigana jihadi katika njia ya Allah. Wadhalika lianna al-insan, na hivyo basi kwa kuwa huyu mwanadamu idha aslaha nafsahu, atapoifanya atapoitengeneza nafsi yake ikakaa vizuri, hawala islahu ghairahu, basi atafanya haraka na kujaribu kutaka kuwatengeneza wengine wakae sawa na wao vile vile, biljihadi, kwa jihadi, fi sabilillahi, katika njia ya Allah, liyaquma alislam, ili upate kusimama Uislamu, walitakuna kalimatullahi hiya al-ulya, na ili lipate kuwa tamko la Allah ndio la juu, yani tamko la ilaha illa Allah liwe ndio lipo juu, lisikaliwe na kitu kingine tena juu yake. Faman qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya, basi yote atakayepigana ili lipate kuwa jina tamko la Allah kwa ndio la juu, fahuwa fi sabilillahi, basi yeye atakuwa amepigana katika njia ya Allah. Wasara dhurwatu sanami, na imekuwa hii jihadi ndiyo dhurwatu sanami, liannahu uluwu lislamu ala ghairihi, kwani hii jambo la jihadi linafanya Uislamu kuwa juu kuliko kitu kingine chochote kile kisichokuwa Uislamu. Ndio maana akasema dhurwatu sanami, maana yake ni nundu yake, kitu ambacho kiko juu kabisa. Wallahu a'lam, na Allah yeye ndiyo mjuzi wa zaidi. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Khatama shekhu, amemalizia Shekhe Muhammad ibn Abdul Wahhab, Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala, risalatahu, risala yake hii ya usulu thalatha, biraddi ila ilmi ila Allah azza wa jalla, kwa kurejesha ilmu kwa Allah azza wa jalla, wa salatu wassalam ala nabihi Muhammadin, na kuteremsha sala na salam kumtakia nabii yake Muhammad. Wa bihadha intahat usulu thalatha, na kwa hivi basi imemalizika kitabu hii cha usulu thalatha, wama yataallaqu biha, na yale ambayo yanayoambatana na hiyo usulu thalatha. Fanasalu Allah taala an yuthiba muallifaha, basi namuomba Allah taala amlipe huyu mtunzi wa kitabu hicho ahsana thawab, malipo yalikuwa mazuri kabisa, wa an yaj'ala lahana Wa yaj'ala lana nasiban min ajriha, na sisi pia tujalie sehemu ya malipo yake hayo, wa thawabi, na thawabu zake. Wa an yajma'ana wa iyyahu fi dari karamatihi, na tukusanye sisi pamoja na yeye huyu mtunzi wa kitabu katika nyumba ya utukufu wake Allah. Innahu jawadun karim, hakika yake Allah ndiyo mtoaji na ndiyo mkarimu. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin. Kwa hiyo leo tumemalizia kitabu hiki cha Sharh Usul Thalatha, kimefika mwisho wake hapa. Insha Allah taala tutaangalia kitabu kingine cha kusoma baada ya hichi biidhnillahi tabaraka taala. Saha. Sasa insha Allah, shukran lakum, jazakumullah khair. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.